لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير، السميع البصير، الحميد المحصي، العلي الكبير.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo, kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake waliowakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumepewa fursa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kukutana na kuendeleza msururu wa kipindi chetu hiki, kipindi kikiwa ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado katika kipindi kilichopita jana tulikuwa tunaangalia dalili za kuthibitisha Mwenyezi Mungu, na tukasema kwamba elimu ni zaidi ya hisia, sio kila kitu ambacho tunakidiriki sisi au tunakifahamu sisi ni kupitia macho, masikio au tunapata ladha yake kupitia ulimi au kwa kukigusa, kwa sababu elimu ni zaidi ya hapo, na hiyo ndiyo rai iliyokuwa ya sawa, kwa sababu ingekuwa ni hivyo tu au ni hayo tu ambayo tunatumia kudiriki, basi kuna vitu vingi ambavyo tusingevifahamu. Mfano, mtu anaposema anahisi njaa, hawezi sema kwamba ameiona ile njaa siku hata moja. Au mtu anapokwenda kwa tabibu akawa yeye ni mgonjwa, akifika pale kwa daktari amwambie daktari, mimi ninavyohisi ni kwamba kichwa changu kinaniuma. Amwambie daktari, mimi ninavyohisi ni kwamba mimi kichwa changu kinaniuma. Kisha yule daktari amwangalie kwa macho yake aseme, mimi sioni maumivu yako yakiwa kichwani, wala sisikii sauti ya maumivu yenyewe, wala sijapata harufu ya kwamba kuna harufu ya maumivu kama jinsi ambavyo tunasikia harufu ya sambusa na kaimati inavyokuwa ikiandaliwa hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Basi daktari amwambie pia harufu ya maumivu si hisi, ajaribu kumshikashika kichwa aone hajapata ni kugusa maumivu yale. Amwambie basi mimi kwa test hii au niliyokufanyia mimi nilivyokupima ni kwamba wewe hauna maumivu, kwa kuwa maumivu yako hayaonekani wala hayasikiki wala hayashikiki wala hayanusiki wala sijapata kulamba, na ikiwa atalamba itakuwa ni hatari zaidi. Hii inaonyesha kwamba kupata elimu au vitu ambavyo tunavisadiki ni zaidi ya five senses, viungo zetu hizi au viungo vyetu hivi vitano. Na ili kujadili mambo haya kwa mapana zaidi, tunapata tena fursa ya kumkaribisha shekhe wetu ambaye namuona kwa umbali ameshakaribia katika studio hizi. Tutakwenda katika mapumziko mafupi ili aweze kuingia nasi tuweze kujadili kwa undani. Assalamu alaikum. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako hiki, kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ameshawasili shekhe wetu katika studio hizi, na kama tulivyokuwa tukikuambia kwamba tunajadili kumjua Mwenyezi Mungu na je yupo ama hayupo, na tunaendelea kuthibitisha uwepo wake. Na bila kuchukua muda mwingi wa shekhe, nitamkaribisha ili aweze kutupatia yale ambayo ametuandalia kwa siku hii ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam, karibu tena katika studio hizi. Ni furaha sana kuona wewe katika siku hizi za Ramadhani, tunapata faida inshallah.
Asante sana. Alhamdulillah, na pia tunafurahia kuwa pamoja nanyi na kuweza kufaidika na hizi bahthi ambazo ni muhimu sana na za msingi katika dini yetu.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni watazamaji waumini, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni siku nyingine Mwenyezi Mungu ametupatia umri wa kuweza kupumua na kuweza kushukuru kwa neema hii ambayo ametupatia kwa kumwabudu na kutekeleza nyadhifa zetu ambazo ametuwekea. Tukiendelea na mazungumzo yale ambayo tulikuwa nayo hapo awali, tulifikia mahali ambapo tulikuwa tukizungumza kuhusu wale waliokuwa walahidi. Wao walizungumza, walitoa madai yao ya kupinga ya kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, na wakasema ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa vile yeye haingii, hawezi kuingia kwenye hisia, basi hayupo. Yani, na hukumu ni kwamba kimsingi katika nadhariyatul ma'rifa, epistemology au misingi ya maarifa, wao wanaamini ya kwamba chochote kile ambacho kitaweza kuingia kwenye maarifa ni lazima kiwe ni cha kuhisika. Yani hisia ndiyo msingi wa au ndiyo njia ya pekee ya kupata maarifa, na kwa njia hii wanapinga chochote kile. Na ama sisi tulisema ya kwamba la, kuna vitu hata hivi hivi vya hisia pia kuna vitu ambavyo pia sisi wenyewe pia hatuvijui hata ingawa tuna hisia. Alafu pia kuongeza hapo, kuna vitu vingine ambavyo visivyokuwa vya hisia pia tunavijua, na bali hata hisia yenyewe tukasema ya kwamba pia hisia yenyewe haiwezi kuthibiti na kukua, yani kusemekana ya kwamba jambo hilo ambalo tumelihisi tuwezi kuthibitisha kuwepo au kutokuwepo kwake ila kwa kutumia kitu kingine ambacho si hisia bali ni akili.
Naam.
Akili ndio inahukumu kwa kutumia nini? Neno linaloitwa contradiction au kwa Kiarabu tanaqudh. Kuna kanuni ya akili ya kwamba kuwepo na kutokuwepo haviwezi kukusanyika. Yani kitu kipo na hakipo kwa wakati mmoja, katika sehemu moja na katika hali zile zote moja ziwe, haiwezekani ya kwamba kitu hicho katika wakati huo, katika zama hizo, katika maeneo hayo, ya kwamba kitu hicho kipo na hakipo kwa wakati huo.
Ni kama useme Suleiman mfano yuko na hayuko sasa hivi katika studio.
Ehe, tena ni hapa hapa wakati huu huu sehemu hii haiwezekani. Lakini akili hiyo ndio yenye kuhukumu. Sasa ndio kwa hivyo ndio tunasema ya kwamba hisia haina nini, ina mipaka yake na kuna kitu ambacho kinahitajika zaidi kuthibitisha mambo ya hisia. Bali kanda hapo pia tuliongeza tukasema pia ya kwamba hata dai hili ambalo wanalodai ya kwamba maarifa ni ya hisia peke yake, hii ni hukumu ya akili, sio hukumu ya hisia. Hisia haiwezi kuthibitisha hii kauli ya kwamba hisia tu peke yake ndio ina uwezo wa kupata maarifa. Inabidi utumie akili ndio uweze kuthibitisha jambo hili. Hapo ndio tulipofikia. Alafu tukasema ya kwamba leo tutazungumzia kuhusu nini nyingine, dalili nyingine ambayo dalili hii inategemea hisia na inategemea akili.
Naam.
Yani sasa tukielezea hasa kama tulivyoelezea pia kule nyuma ni kwamba dalili ziko aina nyingi za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi tumechagua dalili ambazo watu wengi wanaweza kuzifahamu, ambazo zihitaji elimu nyingi na ufahamu mwingi na istilahati nyingi, yani terminologies, ndio waweze kufahamu.
Naam.
Sasa kuna hii dalili ambayo ni nyepesi ambayo wanaita burhanu nadhm, dalili ya kutumia nadhm, nidhamu, yani kitu kuwa kimepangika sawa sawa, kinathibitisha ya kwamba kuna mpangaji aliyekipanga au aliyekinadhim kwa lugha nyingine. Sasa hii dalili ambayo tunaielezea kwa leo inategemea nguzo mbili. Nguzo ya kwanza inayotegemea ni nguzo ya kwanza kabisa ya hisia, na tukielezea, na ya pili itakuwa ni akili.
Naam.
Tukielezea sasa hii dalili Bila kuingia sana hata hivyo, ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba hisia zetu ikiwa ziko salama, kwa macho yetu tutaona, tukiangalia ulimwengu tunaona ulimwengu ambao au dunia ambayo imepangika na kwa mpangilio ambao ni sawa kabisa na hauna kasoro ndani yake, na taratibu ambayo iko ya hali ya juu kabisa.
Naam.
Sasa tukiangalia tunaona mambo ambayo yanatokezea. Kwa mfano, jua linatoka sehemu fulani linazama sehemu fulani, kila siku linatoka linazama kwa masaa maalumu bila ya kuzidi, na kwa taratibu maalumu ya kwamba inafika mahala fulani kwa taratibu maalumu. Na pia mwezi pia vile vile kuna siku ambao unaandama na una siku zake 30, unakaa unakuja unafika mahali kabisa mpaka unakuwa mbala mwezi, alafu kisha tena unaanza kupungua mpaka unapotea kabisa. Sasa hii hali tunayoiona ni taratibu ambayo ipo, ambayo haikosei na haitoki katika nidhamu ile. Sasa kiasi kwamba kunatokea na bali hata wajuzi kutokana na kujifundisha na kuangalia nidhamu iliyoko wanaweza kutabiri mambo ambayo yatatokezea. Kwa mfano, kushikwa kwa mwezi, kushikwa kwa jua, eclipse ya mwezi, eclipse ya jua, hizi zote wanajua ya kwamba kutatokea mambo fulani, bali hata wanaweza kutoa hesabu ya kwamba miaka hata 10 ijayo, tarehe fulani, siku fulani kutatokea nini eclipse nyingine. Hii taratibu ambayo iko, nidhamu ambayo iliko, hii imepangika kiasi ya kwamba haiwezi kukosea. Na pia kila siku tunakuta ya kwamba elimu yetu vile inavyoendelea ndio tunazidi kuvumbua yaliyomo ndani katika ulimwengu huu kwa nidhamu. Haya yote yanaingia kwenye hisia, tunaona haya kila siku. Kwa hivyo kwa hisia zetu na kwa nini yale ambayo tunayashuhudia sisi wenyewe, tunaona nidhamu ambayo ipo katika ulimwengu huu. Sasa hii nidhamu, tukirudi kwenye nini ya pili, ni kwamba sehemu ya pili sasa au nguzo ya pili ambayo tunasema ni kwa kutumia akili, ni kwamba akili naye sasa inakuja hapa. Hapa ndio tunatumia akili na kufikia kwenye natija kadhaa ambazo tutakazoelezea. Ni kwamba tunakuta ya kwamba mwanzo akili inaamua, inahukumu ya kwamba kitu ambacho kina mpangilio na nidhamu maalumu, utakuta ya kwamba hakiwezi kuwa kimejipanga chenyewe. Ni lazima kuwe mwenye kupanga yupo. Kwa nini? Kwa sababu nidhamu au mpangilio au taratibu ni kitendo ambacho kinahitaji utendaji. Yaani mtu anapojenga, si unajenga, ule ujenzi unahitaji, lakini pia na nidhamu ile ambayo kuiweka na taratibu na nini inahitaji mtendaji wa kutenda kitendo hiki, si kwamba kinatokezea tu nyenye.
Naam.
Na mada pia haiwezi, tukiangalia mada haibebi kitu hiki. Nidhamu na taratibu ni kitu ambacho kiko nje ya mada, kwa hivyo kimepangiwa, na huyu ambaye ameipangia ni lazima awe ana lengo, ana hadaf.
Naam.
Na hadaf kawaida pia ndio ifikiwe hadaf fulani au lengo fulani, ni kwamba hili, kwa sababu nidhamu ndio iwe, haiwezi kuwa tu hivi hivi, kuna mahali inaelekea taratibu. Sasa hii nidhamu hadafu yake ni lazima pia iwe na hikma nyuma yake, hikma, na pia zaidi inahitaji hikma na ilmu ya kuweza kujua ya kwamba hiki kitu kitakuwa vipi, kujua taratibu zile mpaka kuunganisha mahesabu na nini na mengineo. Na ndio sababu sisi tunapoenda kuingia kwenye nidhamu ya ulimwengu tunakuta ya kwamba tunapata elimu. Sasa hii elimu ni kwa sababu kuna elimu ndani yake, na sisi ndio tunachukua elimu ya kuthibitisha na kuweza kujua hesabu zile zinakuwa vipi, kunakuwa na hesabu maalum.
Naam.
Kwa hivyo imepangika kwa elimu na nidhamu maalum. Kwa hivyo huyu lazima awe ana ilmu mwenye kuipanga. Alafu zaidi ya hapo lazima awe na uhai, kwa sababu kitu ambacho kimekufa hakina harakati kitawezaje kuweka nidhamu na harakati kama hiyo ambayo inaingia kwenye nidhamu na taratibu ambayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tunapoangalia Hivi vitu ni vya mada. Kwa hivyo na mada hii maadamu haina vitu hivi, haina sifa hizi, haijipatii.
Haiwezi. Naam.
Ni lazima kuwe kuna yule mwenye kuvipatia, na huyo atakuwa si mwingine ila ni mtu au tuseme ni kitu ambacho kiko nje ya mada, kitu ambacho si mada, na hicho kitu ndio tunakiita ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameweka nidhamu. Kwa hivyo inatosha kututhibitishia ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu kwa kuangalia huku. Kwa hivyo jambo hili ambalo wanasema pia hawa mulhidina wakisema ya kwamba hisia tu peke yake, kitu ambacho kinaingia kwenye hisia ndio tunaweza kukikubali. Sasa tumethibitisha ya kwanza ya kwamba hisia yenyewe haiwezi kuthibitisha kitu hata kipo au hakipo cha hisia chenyewe ila kwa kutumia akili.
Lakini
Kwa hivyo wao pia wanakubali ya kwamba akili inatumika. Kwa hivyo tukiunganisha pia ya kwamba tunarudi ya kwamba kwa hii hisia tunaweza kuthibitisha Mwenyezi Mungu yuko kwa kiunganisha na nini, na kitu cha pili ambacho ni akili yetu inahukumu jambo hilo.
Naam. Naashiria kwamba tutakwenda katika mapumziko mafupi, kisha tutakuja kufafanua kwa wazi zaidi ili kwa yule ambaye hajamfungukia mambo haya aweze kuelewa kwa mifano mepesi inshallah.
Naam. Insha Allah, insha Allah.
Usiondoke mpenzi mtazamaji, ni baada ya muda usiokuwa mrefu utakuwa ni wenye kurudi na kujadili jambo hili kwa wepesi na kwa dikka pia inshallah. Karibu katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ada ni mimi wako Suleiman Ali. Tunajadili burhan ambayo inaitwa burhanu nadhm, yani dalili za kuthibitisha Mwenyezi Mungu kwa kutumia nidhamu, mipangilio. Shekhe ametuambia kwamba ikiwa utapita sehemu uone kumepangika, basi akili mara moja inakuambia kwamba kuna mtu aliyepanga. Barabara nyepesi leo sisi tuko kwenye studio, kuna viti upande huu, kuna viti upande huu, kisha kuna miangaza imewashwa, kuna kamera pia imewekwa pale. Hiyo mtu yoyote akikuja akipata setting ya aina hii, akili inamwambia kuna mtu aliyepanga. Japokuwa mtu huyu hakumuona, hajamsikia sauti yake wala harufu yake pengine hajaipata na nini, hajapata, lakini kwa mpangilio huu akili inamwambia kuna mtu aliyepanga. Ili kupata ufafanuzi zaidi ni shekhe wetu Sheikh Salim, tena tunamrudishia kipaza sauti inshallah.
Asante sana Sheikh Suleiman. Tukiendelea na bahthi yetu, tumeelezea na kufafanua na kuelewa hii burhan ambayo inaitwa burhanu nadhm, ambayo inatuonyesha mpangilio ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna yule aliyepanga. Na tukirudi hata kuna msemo ambao wanathibitisha wanasayansi mara nyingi au watu wasomi wanasema ya kwamba nothing comes out of nothing, yani hakuna kitu ambacho kinatokezea tu bila sababu, lazima kuwe kuna sababu yake.
Naam.
Sasa hivi kwa mfano, kama utakuta ya kwamba labda umepata kitu kwenye chumba chako, utaulizia nani ameleta kitu hiki? Hakiwezi kuwa kimeingia peke yake, kimekujaje? Haiwezekani, lazima kuwe kuna sababu. Ndio kwa upande wao wanamkataa Mwenyezi Mungu, hawa wengine huwa wanathibitisha kwa upande mwingine, hawa malahidi husema ya kwamba hakuna Mungu na nini, lakini ukiwauliza zaidi wanasema ya kwamba nature ndio imeleta. Sasa kwa hivyo tayari washapata sababu ya kuonyesha ya kwamba kuna yule ambaye ametengeza. Hata hii nidhamu wataipelekea, wanasema ni nature ndio imetengeza.
Yani imekuja yenyewe kwa yenyewe kwa yenyewe.
Yani maumbile yake ndio. Sasa maumbile kwani yametoka wapi? Pia maumbile pia yameletwa, sio ati kwamba yamejilete.
Naam.
Yani kimaumbile kila kitu ukiangalia kuna kitu, kuna nature ambayo hiyo nature yenyewe ndio, tukirudi jina tofauti tunatofautiana ya kwamba wao wanaita nature, sisi tunamuita Mwenyezi Mungu. Lakini kuna yule ambaye amelete na naye ni nini? Ni Mwenyezi Mungu. Na kwa vile hatutaki kuingilia sana ya kwamba bahthi hiyo ya kwamba nature na nini, tufikie hapo, ila tu tuangalie kuna aya zile ambazo pia zipo za Qur'ani ambazo zinatuonyesha jambo kama hili. Nasema aya Qur'ani inasema wama dharaa lakum fil ardi mukhtalifun alwanuhu inna fi dhalika la ayatin liqaumi yadhkurun. Yani na vitu vile ambavyo Mwenyezi Mungu wama dharaa fil ardi lakum, yani Mwenyezi Mungu amekuza, ametoa kwenye ardhi kwa ajili yenu, Mukhtalifun alwanu au mukhtalifan alwanuhu, yani ziko aina tofauti tofauti, matunda, mimea, nini, hivi vitu viko tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu amelete, vimetoka tu peke yake? La, inna fi dhalika la aya, hii kwa watu ni nini? Ni dalili liqaumin yadhkurun, kwa watu ambao wenye kukumbuka, wenye kufikiria, wenye kunini, kuelewa mambo. Hawa ndio wanaelewa kwamba hii ni dalili ya kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii nidhamu ambayo iliyoko ndani ya vitu hivi, unakuta ukiangalia tunda vile lilivyo, vile linavyokuwa na mambo yaliyoko ndani yake kwa undani kabisa, unakuta ya kwamba kuna nidhamu maalumu iliyoko ndani, mpangilio maalumu ambao uko na unasaidia kuthibitisha kuwepo.
Yaani bila mpangilio ingekuwa mambo ni ndara ndara. Mfano umeweka mbegu ya avocado, kesho ni mchungwa.
Asante.
Umeweka mbegu ya machungwa, ukiinuka kesho kutwa ni kabeji, kwa sababu dunia ingekuwa haieleweki.
Ni kitu kingine.
Lakini Mwenyezi Mungu anasema kuna mpangilio katika mambo haya.
Bali kando ya hapo, hicho hicho kitu wewe unapanga, unajua kwamba kitakaa miezi mingapi, kitakuwa kwa miezi kadhaa.
Naam.
Sasa leo umepanga kwamba umepanda matunda yako au tuseme mboga zako, unajua kwamba ni miezi, wiki moja, wiki mbili, mwezi moja, miezi miwili, badala yake inachukua miaka 5. Hiyo ni kuonyesha mwenyewe hata utashangaa kwa nini kitu kama hiki kimetokezea.
Hakuna mpangilio kabisa.
Hakuna mpangilio. Leo mara napanda kinamea kwa miezi miwili, mara kwa mwaka mmoja, hiyo itakuwa ni sio. Lakini tunakuta ya kwamba kuna masika ambayo yapo, ni samani majira ambayo yako, unakuta sasa ndio wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna.
Wa kuvuna, naam.
Hii ni nidhamu maalum ambayo iko, taratibu, mpangilio maalum ambao uko. Imam Sadiq alayhi salam anasema wal ajab min makhluqin yaz'amu anna Allaha yakhfa ala ibadi, yani ni ajabu kwa huyu binadamu au kiumbe ambaye anadai ya kwamba Mwenyezi Mungu atafichika kwa waja wake, yani kwamba hatajulikana, hataonekana.
Naam.
Wa huwa yara, na hali ya kuwa huyo huyo mwenye kupinga, yara athara sun'i fi nafsihi, na hali ya kuwa anaona athari za maumbile, uumbaji ndani ya nafsi yake, bitarkibin yabharu aqluhu, yani kwa mpangilio.
Naam.
Ukiangalia nafsi yako unakuta kuna mpangilio vile ulivyo huko ndani yako, damu vile inavyotembea, moyo vile unavyopiga na nini, na nidhamu ambayo iko, ambayo utakuta hata madaktari na nini, unakuta hiyo ndio inawasaidia na nidhamu ya kuweza kujua vipi atakutibu.
Naam.
Lakini kama kungekuwa kuna nidhamu maalum, taratibu maalum ambayo iko ndani yako, wangejuaje kwamba sasa hivi huu ugonjwa umetokana na hii nini na hali yako? Hata wanaweza kutabiri ya kwamba huyu baada ya masaa fulani atapona na huyu atatoka hospitali baada ya siku fulani, kutokana na nafsi yako na nidhamu iliyoko ndani yake. Sasa yabharu aqluh, na pia ni ya kumshangaza akili yake jambo hili. We kila siku unavyoingia kumchunguza binadamu unashangazwa. Binadamu anasikia kwa mfupa, mfupa ndio unapiga piga kule ndani, unasikia sauti tofauti tofauti. Ulimi ambaye ni nyama, kipande cha nyama ndicho ambacho unazungumza nacho, sauti zako vile inatoka kule ndani, ni paipu zile ziko ndani ambazo zinatoa sauti, na mtu anakuwa na sauti nzito, mwingine na sauti nyembamba, sijui. Sasa mwangalie huyo binadamu vile alivyo, alafu anaangalia macho yake haya ni mafuta anatumia ili kuona. Sasa haya ni ya kushangaza. Lau tafakkaru fi hadhihi al-umur, lau binadamu kama wangefikiria, wala amri au samahani, kabla wa taalifun yabtulu hujjatahu, na muungano au mpangilio ambao unavunja hoja zako huyu mpinzani. Wa la amri, na ninaapa ya kwamba lau tafakkaru, ya kwamba binadamu lau kama wangefikiria fi hadhihi umur, kuhusiana na mambo haya alazim alidham, ambayo ni matukufu makuu, laayanu min amri tarkib, lau kama wangefikiria zaidi na kufanya kutafakari zaidi, wangeona, yani ayanu kwa macho yao wangeona amra tarkib, yani mpangilio na yani muungano ambao ulioko, muunganiko baina ya vitu hivi ulioko, albayin, ulio wazi, walutfi tadbir, Na mpangilio ambao ni mzuri wenye kupendeza. Wa wujudi al-ashiya malhudha makhluqatun ba'da an lam takun, na pia wangeona ya kwamba hivi vitu vimeumbwa baada ya kuwa vilikuwa havipo. Thumma tahawuluha, alafu kisha vile vinabadilika vitu hivyo. Wewe jana ulikuwa haupo, au tuseme miaka kadhaa umekuja ukaumbwa ukaletwa duniani, ulikuwa haupo. Alafu watahawuluha, na vile unabadilika kutoka ukiwa mbegu ya uhai, kisha unakuwa kiumbe ndani ya mama mzazi, tumbo la mzazi, alafu kisha unatoka, unazaliwa, unaanza kutembea, kutambaa, kutembea mpaka unafikia. Alafu kisha mtu unazeeka, unakuja hali zako zile zinabadilika, unapata nywele nyeupe mvi. Haya, baada an lam takun thumma tahawuluha min tabia ila tabia, yani unabadilika kutoka hali ya tabia, yani nature ya fulani mpaka unabadilika badilika. Wa sani'atun ila baada sani'a, yani na mabadiliko ya kimaumbile baada ya mabadiliko. Ma yadulluhum ala sani', haya mabadiliko yanathibitisha muumbaji. Fa innahu la yakhlu shay'un minha min an yakuna fihi atharun tadbir, na kwani hakuna kitu chochote katika ulimwengu ambacho mtu atakiangalia utakuta hakuna athari ya nini, ya mpangilio wa tarkib na muungano, yani vitu vimeunganishwa vikawa viko na taalif mzuri. Yadullu ala annahu anna lahu khaliqan, vitu hivi, tadbiri hii inaonyesha kwamba vitu hivi vina muumbaji mudabbiran, ambaye anaviendesha, anavipanga kwa taratibu maalumu. Wa taalifin bitadbir bitadbirin bihad yahdi ila wahidin hakim, yani na mpangilio ambao umepangika vizuri, ambao unakuelekeza ya kwamba kuna yule ambaye ameupanga, ambaye ni hakim, ambaye ni mjuzi, yani kuonyesha kwamba kuna mwingine asiyekuwa katika vitu hivi nje ya mada, yeye atakuwa ndio nani. Kwa hivyo hii inatutosheleza kujua ya kwamba kuna muumba ambaye ameumba. Ikiwa tutatumia hisia zetu na akili zetu tutaweza kwamba kujua, na ndio hata Qur'ani inasema afillahi shakkun fatiri samawati wal ardh, yani Mwenyezi Mungu kweli ana shaka ambaye ni muumba wa mbingu na ardhi. Shaka kwa nini upate? Ikiwa kweli unatumia akili yako na unatumia hisia yako, utakumbuka kutimia, yani utafikia kuamini na kukubali kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, umemaliza pale wazungu wanaposema timely, kwa kuwa wanavyoashiriwa na waendesha kipindi ni kwamba muda wetu pia umefikia kikomo na hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru shekhe kwa elimu hii pana tunayoipata, na insha Allah bado tunachukua maswali yenu kupitia namba hii ambayo iko katika runinga yako unayoiona sasa hivi. Usikose kututumia maswali pale ambapo haujaelewa, na shekhe bado tunaye, tutakuwa ni mwenye kumpitishia shekhe na ili aweze kuchambua kwa mapana na marefu. Naam, kufikia hapa tumefikia tamati, tunasema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لله الأسماء الحسنى ندعوه بها، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها. قدوس سبوح رب الأملاك والروح، قدوس سبوح رب الأملاك والروح، لله الأسماء الحسنى ندعوه بها.
الرحمن الرحيم، الغفور الغفار، الوهاب الكريم، العزيز الجبار، العليم الحسيب، الحليم الرقيب، الظاهر الباطن، الرؤوف المجيب، العفو الرافع، التواب المانع، الفتاح الجامع، الضار النافع، الحكيم الخبير.
السميع البصير الحميد المحصي العلي الكبير.